Maji, karibu tena kwa awamu ya pili ya makala The Praise Mix. Remember we are here every Sunday from 7 to 10 a.m. kuweza kukupa tu mambo jinsi yalivyo, mtazamaji, hususan na kubwa zaidi, we are here to motivate, educate and inspire. And talking of inspiration, second hour tumeitenga kuwa the second hour of testimony, whereby we are talking about testimony. People are coming on board to tell us their stories. Manake kila mtu ana hadithi. Vile uko na story, kila mtu ako na story, na kutokana na hizi story tunajifunza mengi. We are motivated, we are inspired and we are educated on how to tackle life and what life brings on board. Naitwa Samuel Mnai. Thank you so much DJ Viano and Bill Hawelombo upande ule mwingine. Sasa hivi ni The Blessed One which comes from 8 to 9, na tunakaa chini with the blessed men and women of God to help us understand different aspects of life, to help us understand what motivates them, what keeps them going despite the challenges that are brought by life. Leo hii we are blessed, manake is someone I've sought after for so long. He's a friend of mine, friend of the ministry, this ministry we are doing. Si vizuri sana kutambua jina lake, nitampa nafasi aweze kujitambua, atueleze ni nani, anatoka wapi, amezaliwa wapi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anakwenda wapi. Karibu sana mchungaji.
Shukuru.
Yes.
Asante.
Yes.
Wapendwa watazamaji, majina yangu ni Venerable Melkizedek Alex Ondumbu, nikiwa mchungaji katika parokia katika waskofu wa Maseno North na vile vile pia administrator wa SK Maseno North. Kuzaliwa nimezaliwa kule Maseno mahali panaitwa Emachika, nikiwa mtoto wa Raphael Ondumbu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Mama ako ni Mama Emily Ondumbu.
Mm-hmm. And umezaliwa kwa familia ipi? Maanake kuna familia nyingi, kuna familia ambayo ni wengi zaidi kama timu ya mpira, kuna familia ambayo ni wachache na inakuja na changamoto zake.
Kusema kweli, I can say I'm a blessed one because I'm born and grown and nurtured in a Christian family. We were eight of us, but unfortunately two passed on to glory. We remained six of us, and I'm happy to be here, my brother.
Mm-hmm. Na maisha yalikuwaje growing up as a young boy from Emachika huko to the place where you are today?
I want to thank God because we were born and nurtured in a Christian family. And I can say boldly we have come from a very humble beginning. Tulikuwa ile maisha ya kubambanya. My father was an instructor.
Mm-hmm.
My mother was a housewife. But above all, their love made us who we are today. They walked with us through thick and thin. And by the grace of the Lord, tukaweza kusoma, tukaweza hata kuhitimu, tukaweza kufaulu kwa masomo yetu, na saa hii tunafanyia Mungu kazi katika kanisa lake.
Mm-hmm. Tuanze pale ukiwa mchanga zaidi, utupe tu picha, mambo yalikuwa vipi? Huyu Alex aliwahi lala njaa na si kwa hiari, kwa lazima. Manake kuna wenye wanataka kulala njaa kwa sababu wana hiari.
To be very sincere before the Lord, this far we have come, it is God.
Mm-hmm.
We have come from a very humble background. Maisha imekuwa maisha yale ambayo ni ya kawaida, maisha yale ambayo haujui where your next meal is coming from. But kwa neema ya Mwenyezi Mungu tuliishi hivyo, lakini nakumbuka wakati mmoja ukunywa chai bila sukari, ungelala bila kujua hata kesho itakuwa namna gani.
Mm-hmm. Tena chai mrefu.
Chai si hata mrefu turungi, bila sukari.
Aha.
I remember one day I told people kwamba kuna siku tulikunywa chai ya turungi na misambarau. Hiyo ilikuwa chakula chetu cha usiku.
Mm-hmm. Aha.
And one thing I always remember my father with, whenever we had such a challenge, my father could bring us together, anatuombea, anasema maisha ni changamoto. Ukikosa leo, God wants you to work very hard ili kesho usilale njaa.
Mm-hmm.
So we used to listen to our father, anatuelekeza vizuri, na hata tukiamka kesho Tunaamka tunafanya kazi na tunapata chakula cha siku hiyo na tunatia bidii kwa masomo yetu. Asante.
Tunatia bidii kwa masomo na tunaongea tukitembea kidogo, mchungaji.
Ndiyo.
Tunatia bidii kwa masomo. Tueleze masomo yako yalianzia wapi, yakakwenda vipi na mambo yalikuwa vipi? Manake you've already painted the picture that you came from a very humble background and that comes with its own challenges in school.
Mimi nimesoma shule ya Mlimani panaitwa Emasi Primary School kutoka darasa la kwanza hadi darasa la nane. Hapo nikahitimu, nikaitwa shule ambayo inaitwa Emsire, shule ya upili Emsire, famous Emsire.
The famous Msire. Watu wa Bunyore wanaijua.
Shule hiyo nilikuwa kidato cha kwanza na cha pili, na kwa sababu tulitoka katika familia ambayo iko chini, babangu alikuwa anang'ang'ana sana mambo ya karo ya shule, ilibidi niache shule hapo, nikatafuta shule ya upili ile ya kwenda ukirudi nyumbani, day school, ile ambayo niliona kwamba sitafanikiwa kwa masomo, kwa sababu every time tulikuwa tunaenda shule tunafukuzwa, tunarudi, tunafukuzwa, tunarudi.
Yenye unaweza mudu.
So I decided to go to a day school. So I went to Obunaka Secondary School where I did my form 3 and my form 4. Kutoka pale nikawa nimehitimu vizuri kimasomo, lakini singeweza kwenda katika chuo kwa sababu ya karo ya shule. Kile kilifanya nilianza kufanya biashara kidogo kidogo. Natoka hizo biashara nikaanza kufanya course ndogo ndogo, nikasomea mambo ya nyuki kule Isipe Nairobi. Nikamaliza mambo ya nyuki, nikaenda kufanya counseling course kule Kisumu. Nikamaliza counseling course, nikatoka pale nikaenda kusomea kompyuta, nikamaliza. Nikaenda nikafanya mambo ya driving, nikamaliza. Hapo nikaanza biashara zangu kule Maseno, kufanya biashara hapa na pale, nikapitia hali ngumu sana ndugu yangu.
Hali gani hiyo?
Nitakuelezea baadaye. Then baada ya hapo, okay, nilifanya biashara kwa bahati njema, kwa bahati nzuri, God blessed me so dearly. My business really prospered.
Yes.
I had two shops in Maseno. One was in Mabungo, another shop was across, just next to the university, Maseno. But unfortunately, one night my shop was vandalized, the one in Maseno, and this one in Mabungo the same day it ikashika moto.
Oh. The same night. Yeah.
And na hiyo duka ikachomeka, kila kitu ikaisha, nikabaki jobless. Baada ya hapo nilikuwa nimefanya savings za kutosha kwa bank, tukajenga lile duka vizuri, pia tukaweka stock, tukaanza kufanya kuuza tena. The day I stocked that shop, that day I was robbed again. The shop was vandalized, ikaibiwa kila kitu.
Oh my God.
Because I had some savings again, I went back to the account, I withdrew money, pia nikastock duka. But this time, my father asked me, "My son, you did well in school. Mbona usiende college?" And I saw something. Na hapo nikatafuta nafasi katika chuo St. Philip's Theological College Maseno, nikapata nafasi, nikaanza kusomea theolojia.
Why theology?
As I said earlier, we have been born and brought up in a Christian way. I really thank God because whenever I lived, my passion was to serve God because my father really wanted us to be people who can really support the work of the Lord. So hii nafasi ilikuwa kila mara inanipatia changamoto. And even by the way, when I was in school, when I was in primary school, nilikuwa naitwa Mkristo na wanafunzi wenzangu.
Why? Ulikuwa humble, so humble.
I can say by nature I'm humble, but I really valued honesty. I really valued the Lord, and I used to be in the forefront serving the Lord. When I went to high school, I was the chairman of CU, and the whole school knew me. Na kule walikuwa niita father high school. So They used to call me father.
Father huyo Catholic.
After that, I think I really, there's nothing, even after school, we really came together and worked for the Lord. We went to rallies, we went to conferences, we were able to go to fellowships, we went to camps. And this, by attending these several occasions, I was really inspired na kukuzwa sana kiimani. So ile tamaa ya kumfanyia Mungu kazi ikainuka sana ndani yangu. Na kwa sababu familia yangu pia ilikuwa familia ya Ukristo, baba yangu alijaribu sana kuchochea. Hata ukienda kanisani na kuuliza, "Leo umejifunza nini kanisani?" He used to challenge us. Ukienda kanisani, don't just go. You must come and tell me what did you learn.
You pick some lessons.
You pick some lessons. So it motivated more, all of us, and even in the whole family. I can't say there is dada yangu ama ndugu yangu ambaye alienda kando. Sisi wote tulikuwa watu ambao tulielimisha. Babangu alikuwa mkali sana. Hakuwa mtu ambaye anapenda mchezo hasa kwa kazi ya Mungu.
Aliwanyorosha.
So ndio maana nikaanza kufanya theolojia.
Okay. Hebu turudi pale nyuma kidogo, mtumishi wa Mungu. Uko pale, you've been robbed. Your two shops have been robbed, back and left, back and forth.
Yes. Yes.
But you still restocking. Why were you restocking? You could easily give up.
I was restocking the shop because my father was not able to pay my college fees. My mother was not able to support me because si ati walikataa, hawakuwa na uwezo. So it was I work hard, I raise resources ambazo zitanielekeza, zitanisaidia kupata masomo. So I was really, really passionate about my business, na kila mara ile fedha napata ilikuwa tu isaidie familia nyumbani na pia nifanye nini, nipate vile nitasoma. Kwa hivyo elimu yangu ya chuo nilijigharamia mwenyewe.
Chuo. Wow.
Na pia elimu yangu ya kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, kama kuna pesa mzazi alitoa kwa shilingi 2,000.
Ingine ulitoa wapi?
Katika kusoma kwangu nilibahatika kuwa mtoto wa kopa, mtoto ambaye alichukuliwa kusaidiwa, na tulikuwa tunapewa kiwango fulani na pesa kama shilingi 5,000 kwa mwaka. So hiyo pesa ilinielekeza, ilinisaidia kidogo kufika mahali nilifika.
Wow. Alafu angalia, you've been robbed, bado tuko pale kwa robbery, you've been robbed twice, then your dad challenges you.
My shop was robbed na ingine ikachomwa. Yes.
Okay. Then your dad challenges you, "Hey, my son, you did well in school. Can you take a step high?" Do you think that robbery was a blessing in disguise?
I will say yes. The time I was in business, I made money. And you see, business people, there are two things. You also attract enemies. So at some point, I thought this could be or could have been
One of your enemies.
A sabotage, sort of. And I can't say ni mtu, but it ilifanya nikaanza kuwaza sana. Why now? Because I was doing very well in business. I was helping many, many people. People were relying on that shop. But now imechomwa. Ile ingine imeibiwa. Sina pesa. But now for me, I went to school. Nikajua kama ninapoenda shuleni, maybe Mungu atafungua njia. But umezoea kushika pesa and unaenda shuleni, it is not an easy thing.
It's challenging.
Not an easy thing. So for me to settle even in school, it took me another 1 year to settle because I'm used to kushika pesa kila siku. But say any month that is coming, I have to pay my school fees. It was a big challenge. But as you said, it was a blessing in disguise.
So it's a lesson, maybe kila kitu ambacho kinafanyika kwa life yako, it might not be a disadvantage if you take the other part. Huh?
I can say yes or no. One, when something happens in your life, Don't ignore. Listen to the voice of the Lord. What's the Lord saying about it? Number two, don't give up. I never gave up. I continued in the business up to date. I never gave up.
Why didn't you give up?
Business space. And as a servant of the Lord, even Paul was a tent maker. As leaders, people expect a lot from our end. And for you to have an extra shilling, you also need to go an extra mile so that you can make an extra shilling to support somebody somewhere who is in need. So as servants of the Lord, people come to us most of the time, nisaidie, nishike mkono. You cannot tell somebody no.
Niombe.
You must provide a solution. Whether we are going to borrow, lakini lazima usaidie mtu ili aone kwamba wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
We'll come to that. Uko St. Paul's Theological College.
Yes.
Umetoka kwa business kama umesema it wasn't easy, manake you are fetching for yourself. How was it? If you can give us a picture, and how long did it take?
It's not easy because a semester runs for 4 months. And every semester you have to pay 60,000. When you break, you're not going home, you're not going to your business, you're going for attachment. You have to adhere with the school rules and the syllabus. So even if you are on vacation, sio rahisi kwa sababu life must continue. You have to raise money for this term, you have to raise money for the next semester, and you have to make your ends meet. So the entire time I was in school, life was not well. It wasn't well with us. It was very hard. But it made us think outside the box, get focused, work hard so that I achieve my academics.
Okay.
Yes.
We need to go for a break, but before that, labda nikuulize tukienda break. Bunyore, kuna perception. When I tell everyone I'm from Bunyore, he will classify me with something. Na wewe umezaliwa kule Bunyore ambapo alafu umeende Msire.
Yes.
I talked of Msire because of that thing.
Yes.
Why didn't you take that thing? Or how was it? Did you take that thing? Let me ask that.
Before the living God, I've never tasted that stuff. And I can even surprise you. The first day I saw that plant, it was last year.
You're not from Bunyore.
But Last year, the really plant, and somebody showed me this is what's called marijuana.
You said last year.
But the perception kwamba Bunyore is full of bangi, I want to say it's no.
Hebu nisaidie kutetea. Unajua mimi nashindwaga.
I disagree because watu wa Bunyore, they really work hard. Watu wa Bunyore wanapenda Mungu. Watu wa Bunyore ni wasomi. Bangi iko kila mahali Kenya na hata nje, nchi za nje, na inategemea maadili na mlezi, vile mtu alielewa, and also peer pressure. Maybe mtu ameintroduce kwangu na mimi navuta bangi, kwambia naanza kuvuta bangi. Lakini watoto ambao wanajua maadili ni nini, masomo ni nini, kanisa ni nini, I can assure you hawajawahi ona hiyo kitu inaitwa bangi kule Bunyore.
Unajua mi huwa najaribu kusema hapa Wanyore ni watu wazuri. Mimi nilijaribu, nilikuwa nasema last week.
Ndio.
Nilijaribu on two occasions because of my cousin.
Yes.
But every occasion I was sleeping. Nikasema hii kitu yenye inanifanya nilale sitaki. Umezungumzia peer pressure.
Ndio.
There are young guys out there that are going through the same Peer pressure, alafu mambo na cannabis sativa, kuna watu wako na suggestion ya kwamba it should be legalized. I don't know from the biblical perspective, alafu from the church angle, what's your take on that?
For me, I really disagree kwa sababu moja mwanafunzi tulisoma naye Msire sahii ni naweza sema nitumie lugha gani, ni mwendazimu ama amepagawa,
Yote tu ni sawa.
naweza sema hana akili timamu wakati huu. Tulikuwa naye kidato cha kwanza, cha pili na kidato cha kwanza na cha pili tulisoma naye darasa moja, lakini saa hii hata nguo haezi vaa kwa sababu kweli aliingia katika bangi, na bangi inafanya mtu akakose mwelekeo. Kwa hivyo aliitumia na saa hii hajielewi ni nani, kwa sababu amechanganyikiwa. Hata saa hii haezi vaa nguo, ni mwendazimu. Kwa hivyo kwangu, ndugu yangu, mambo ya bangi kuwa legalized ninayapinga with the highest terms possible, kwamba mtu akule kitu ambacho it can add value kwa maisha yake. Kula chakula ushibe, kula chakula ushibe, lakini usikule kitu ambacho kitafanya ukose mwelekeo wa maisha ama ukose maadili.
The proponents wanasema inasaidia kukiwa cancer. I don't know what's your take on that.
Imekuwa tested in the lab. Is it tested? Sasa because kama ingekuwa inatibu wakati huu tungekuwa na tiba ya kutosha ya makali ya kansa, na kwa sababu haiko inamaanisha haijakuwa ama haina hiyo uwezo.
And if it's tried and tested and it's confirmed, what's your take on that?
If it will be confirmed, I'll agree because daktari atapeana dosi ambayo inatosha kwamba utachukua kiwango hii kwa siku fulani. Ni kama tu Panadol, unaambiwa meza mbili, hawezi meza 10 hata go.
Asante, asante mtumishi.
Asante.
Naomba tuende mapumziko, lakini tukirudi baada ya mapumziko, mtumishi, tutakuwa tunazungumza mengi zaidi.
Yes.
Nilikuwa nyumbani juzi nikaona my small niece and nephew.
Ndio. Yes.
Tutakuwa unatueleza mengi zaidi about them and how you met their mother, vitu kama hivyo.
Yeah.
Then umezungumza wokovu kafika St Paul.
Yes.
Na utatoka St Paul mpaka saizi penye huko Administrative Secretary wa Diocese ya Maseno Kaskazini. Hiyo itakuwa baada ya mapumziko mafupi. Mtazamaji, kumbuka we are hanging out with this blessed man of God ambaye tunajifunza kutoka kwake mengi zaidi. He went through life. Alikuwa Bunyore by the way, na alikuwa Msire. Watu wenye walishai some Msire na wanajua Msire, they can relate on what I'm talking about. But for me, so many, without any further ado, tuende break, tukirejea tutakuwa tunazungumza mengi zaidi.